Umekuja. Ani! Zuchu! Hatimaye umekuja.
Nimeitikia wito mganga.
Kwa nini unatesa familia ya watu? Na hapa kwenye pembe ya nyumba ambao ni mlango wa wachawi, wewe unafanya nini?
Mi sikai kwa sababu ya ubaya. Mi nampenda Kapipi ndio maana nakaa hapa. Na namlinda Kapipi. Nisingekuwa mimi, Kapipi kashakufa muda.
Ani! Aujue kwa nini umefunga kizazi cha Kapipi?
Sitaki azae na mwanamke yoyote zaidi yangu. Ndio maana nimefunga kizazi chake.
Mdada mbaya wewe.
Ningekuwa mimi mbaya, nisingemlinda Kapipi.
Unamlinda Kapipi kwa kumfunga uzazi?
Umefanya kosa kubwa. Ukifa kabla hujamfungua itakuwaje? Unataka Kapipi asiwe na mtoto eh?
Tu.
Mganga, ulichoniitia nimekisikia. Mimi sio mchawi, ni mapenzi tu. Mimi naondoka. Una chengine?
Mganga, naomba unisaidie, sitaki huyu binti aolewe na mwanangu.
Hiyo sasa ni kazi nyingine, maana tunaingilia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na kama unavyojua kwamba kuhusu kwenye swala la mapenzi hayapaswi kuingilia, lakini ondoa shaka, mganga Kijasho ndakusaidia. Sema tawile mganga.
Tawile mganga.
We Shadia, mbona ni kazi ya macho hivyo?
Hivi hujisikii shangazi?
Kuhusu nini?
Mimi ndio hapa nje gari la taka limepita, kumbe ndo wewe.
Shangazi, kuwa na adabu.
Unanuka.
Shadia, kumbuka mimi ni shangazi yako au bibi yako. Unaniongelea maneno machafu kwa sababu gani? Wewe
Kwani uongo? Kaoge.
Shadia, wewe kaa chini utafakari. Huyu naye mjibu ni nani?
Kwanza nikucheke kwa dharau. Eti dharau ziishie mlangoni. Kwani uongo?
Mimi ni babu yako aka bibi yako. Kuwa na adabu. Muangalie kwanza. Unalopoka tu pasipo kufikiria. Wewe umeletwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi tu, sio kuja kunipeleleza baba mwenye nyumba. Kumbuka mimi ni bosi wako, ni baba wa bosi wako. Kuwa makini na mimi, sitaki ugaigai mimi. Mtoto mdogo anakuwa mnafiki. Yaani umeomba lift unataka kupiga naoni. Mnafiki mkubwa wewe. Eti shangazi unanuka.
Nenda kaoge basi shangazi. Kaoge nikupe sabuni yangu naogee na perfume nilionunua jana na bibi yangu kanileta perfume jana inanukia hatari. Ila sio hivyo shoga yangu utaonekana gari la taka. Hata ukisoda naye akwambiaje?
Mimi nimeanza kuoga kabla wewe hujazaliwa. Hii rangi yangu naona itakata kwa sababu mimi ni mweusi na ndio maana unaniona sitakati kutokana na rangi yangu ya asilia. Kwa hiyo kaa mbali na sumu ya panya. Mimi ni sumu ya panya. Sasa endelea kunifuatilia fuatilia.
Sio shangazi, usiambie ukweli.
Shadia, uniambie ukweli mimi kuhusu nini wewe?
Unanuka.
Shadia, narudia tena. Hicho kinywa chako kiangalie kwa makini.
Shoga yangu fanya tu kaoge. Maana naona harufu hapa ishaharibika. Ushalimalizia oksijeni, siwezi hata kupumua.
Yaani wewe nitakurusha kindumbwendumbwe siku hiyo.
Naimalizia hewa babu.
Mwaka wangu.
Umenisimamisha hapa nifanye nini?
Kwa wewe umenuna.
Niambie kuhusu wewe ndoa na Kapipi imeishia wapi?
Na wewe usahau
Maana sio kwa kunichamba huko mpaka unanifukuza kwako shoga yangu.
tu, nikwambie tu ukweli shoga yangu, ndoa haijatokea. Ndio maana mimi nimejirudi kwako kukuomba msamaha, ushoga wetu endelee.
Sasa nisikilize, kuanzia sasa sitaki ushoga na wewe.
Yule pale ilikuwa ibilisi tu amenipitia. Kwa hiyo kuhusu Kapipi mimi hata simpendi, nilikuwa nakutania tu. Kwa hiyo kachukulia serious.
Furaha yako ilikuwa kukamilisha na nili mambo yako. Sasa leo umeona amekukuta, unaanza kunirudia mimi.
Nimekuja kwenu nimekukosa. Hadi leo hapa nafikia hapa na kuona. Naomba tu nisamee rafiki yangu. Na ndio maana nakutafuta hapa nyewe, nilikuwa nakuja kwenu. Ndio maana tumekutana hapa njiani, naomba tu nisamee.
Nahisi umenielewa. Sahau kama mimi niko rafiki yako.
Uwe Zuchu nini? Ongea na mwanao vizuri.
Baada ulivyoshikwa na yale maradhi nikakupeleka hospitali, nilichanganyikiwa sana baba. Nikatoka mwanangu kwenda kuhangaika. Nikaenda kwa wataalamu, nikampata mtaalamu unayemuona hapa. Nikaangalia mambo niliyoyakuta huko ni mazito. Yalinichanganya kwa kweli, sikuamini. Kuugua kote kule na matatizo yote uliyoyapata yamesababishwa na mama yake mchokozi.
Mama mchokozi.
Ndiyo baba. Haikuishia hapo mwanangu, nikamleta mtaalamu nyumbani aendelee kuichunguza nyumba, lakini yaliyotokea mengine yanashangaza. Baada ya mtaalamu kufanya mambo yake pale pembeni ya kona, akatokea Shuu. Kaja ghafla, sijawahi kuona.
Mama, unamaanisha Shuu katokea katika mazingira ya kutatanisha?
Ndiyo. Nachotaka uniambie mwanangu, Shuu una mapenzi naye, huna mapenzi naye?
Mama, sina ndoa nyingine tofauti na Husna. Na
Usinifiche mwanangu, niambie ukweli.
mama, laiti ningetaka kuingia kwenye mahusiano na yeye, ningekuwa nishaingia kabla hata ya Husna. Lakini yule ni mfanyakazi wa rafiki yangu Feti. Yaani ni sawa nataka kutembea na mwanangu au mdogo wangu. Sasa huoni kama najidhalilisha mimi mamangu?
Sasa nisikilize kwa makini mwanangu. Shuu ameitwa na mganga. Baada ya kuimba mganga kufanya mambo yake, Shuu akatokea mazingira ya kutatanisha. Akaulizwa na mganga, kinachokuleta hapa ni nini kwenye hii kona inayopita wachawi? Akasema mimi ndio ninayemlinda Kapipi. Kama sio mimi, Kapipi angekufa. Mimi ninachokitaka namtaka Kapipi tu. Mganga akamuuliza, kwa nini umemfunga kizazi? Akasema nimemfunga kizazi, sitaki azae na wanawake wengine. Nataka Kapipi azae na mimi. Mwanangu, langu ni hilo. Nimechoka mwili mpaka roho. Sielewi hawa wanawake wanakugombania nini.
Dokta, mimi nikushukuru kwa yote leo yafanya mpaka sasa hivi. Na vile vile mamangu, nishukuru mama yangu kwa kunipambania, kwa sababu mtu ni watu. Na ndio maana siku zote huwa nipenda kusisitiza usiniache mpweke, usiniache peke yangu, kwa sababu laiti ungeenda kijijini mimi ningesaidiwa na nani? Mtu akiwa na watu, hiyo ni timu na ni nguvu kubwa. Wanapenda kusema utengano ni udhaifu na umoja ni nguvu. Laiti wewe usingekuwepo, unahisi nani angeona sura yangu tena kama sio wewe mama? Dokta, mpaka hapa unapofika nyumbani hapa, ina maana tayari unaeleweka na kazi yako ni nzuri. Naomba unisaidie Kuhusu hili niweze kupata mtoto. Mimi mpaka nimekimbiwa na ndoa zangu zote. Naomba nisaidie. Sikuwa na asilimia nyingi za kusema kwamba huyu mwanamke ameniweza kunifunga kizazi, lakini asilimia za kusema kwamba mwanamke ananihitaji nilikuwa nazo. Naomba msaada wako dokta.
Umalaya tu kupata mtoto aka, ila bibi chifu mwanao ndamsaidia. Nikiachana kumsaidia mwanao, shangazi yake Kapipi nikigagula, ila ndakula naye sahani moja, yani ndamnyoa nywele, yani atakuwa mweupe. Yule ni mtoto mdogo kwangu.
We wifi, we wifi, wifi. Hey, mwenzetu kulala hivyo nini mpaka saa hizi?
Ifi yangu siko sawa mwenzio, ndio maana nalala.
Alafu mbona nasikia harufu humu ndani mnanuka? Mimi nimeamka nimeenda kuoga nikajua nanuka jasho, lakini nimerudi humu ndani bado mnanuka. We wifi unaumwa wewe? Unanuka nini?
Ifi yangu oma tu naisikia.
Uma gani unanuka kaa panya?
Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.